Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Hii inasikitisha sana kwa mchezaji wa kulipwa kufanya vitendo visivyo vya kiungwana uwanjani. Lamine Moro ni mchezaji wa kimataifa wa raia wa Ghana ambaye tunasema ni professional, akiwa anacheza eneo la ulinzi wa kati katika timu ya Dar es Salaam Young Africans almaarufu kama Wanajangwani au timu ya wananchi. Lamine Moro ni mchezaji wa kutegemewa sana katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, na asipokuwepo basi hata mashabiki kiasi fulani huwa na mashaka kuwa huenda wakapoteza mchezo huo. Hii yote ni kutokana na uimara au shughuli anayoifanya Lamine Moro katika eneo la ulinzi. Mchezaji huyo wa kimataifa raia wa Ghana amekuwa na utovu wa nidhamu kwa uongozi na hata uwanjani pia. Kama mchezaji wa kimataifa na ambaye ameaminiwa kuwa ataleta changamoto chanya kwa chipukizi nchini Tanzania ili kukuza soka letu na kuwa mfano bora, ila kwake imekuwa kinyume. Amekuwa akifanya matukio mabaya sana uwanjani na kuwaacha wadau wa soka vinywa wazi. Lakini hebu ngoja kidogo nikukumbushe jinsi Lamine Moro alivyoigharimu Yanga kwa kutolewa nje kwa kadi nyekundu wakati Yanga wanacheza na Zesco United kule Zambia. Ilikuwa ni baada ya Yanga kufungwa bao la pili, alimrukia vibaya mchezaji wa Zesco na kupewa kadi nyekundu wakati Yanga wakipambana kutafuta goli la kusawazisha dakika za jioni kabisa. Hapo akaigharimu Dar es Salaam Young Africans. Katika michezo ya ligi kuu, kwenye mchezo wa Polisi Tanzania pia, wakati Yanga wanaongozwa kwa magoli 3-1, Lamine Moro alirudia faulo kama ile aliyecheza kwa Zesco United na huku tayari akiwa na kadi ya njano. Mwisho mchezo huo uliisha kwa sare ya magoli 3-3, Nchimbi akifunga hat-trick na baadaye kusajiliwa na Dar es Salaam Young Africans. Kwa tukio alilolifanya Lamine Moro, ni mwamuzi tu pekee ndiye aliyejua sababu za kumuacha uwanjani, lakini ilikuwa ni kutolewa kwa kadi nyekundu ya moja kwa moja. Labda alihisi kwamba ataiumiza Dar es Salaam Young Africans. Kwa jinsi nilivyomuona Lamine Moro kwa mechi kadhaa, bila shaka ile ndio tabia yake. Anapaniki haraka sana, hasa matokeo yanapokuwa sio ya upande wa timu yake, na hiyo ndiyo tabia yake. Hiyo ni hatari sana. Kama kawaida yake, anaibuka tena katika mchezo dhidi ya JKT Tanzania mnamo dakika 86, timu zikiwa sare ya goli 1-1. Ilitokea purukushani kati ya mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans na JKT Tanzania. Lamine Moro alitoka nyuma na kwenda kumkanyaga nahodha wa JKT Tanzania Mwinyi Kazimoto kiunoni na viatu vya michezo ambavyo ni hatari sana. Katika purukushani hizo, Mwinyi Kazimoto alipata hasira na kutaka kurusha ngumi ambazo zilisababisha onyesho kadi nyekundu. Lamine Moro mara baada ya kufanya tukio hilo baya, haraka aliondoka eneo la tukio, lakini hata hivyo aliadhibiwa kwa kadi nyekundu. Labda nirudie tena, Lamine Moro ni professional player anayefanya vitendo ambavyo ni unprofessional kabisa uwanjani. Cha kusikitisha, wapo wanaofurahia matendo haya na hata kumtetea Lamine Moro. Tukio alilomfanyia Mwinyi Kazimoto lingeweza kabisa kumvunja na kumsababishia ulemavu wa kudumu na kuhatarisha ajira yake kabisa ya kusakata kabumbu. Hii ni hatari sana na vitendo hivi havipaswi kufumbiwa macho hata kidogo. Lamine Moro ana utovu wa nidhamu hata kwa uongozi. Lamine Moro ana utovu wa nidhamu hata kwa viongozi wake wa Yanga. Nikukumbushe tu kuwa kabla ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa Disemba 2019, aliongoza mgomo kwa wachezaji wa kulipwa. Hakuwa anataka kuwasikiliza kabisa viongozi wake. Akafikia uamuzi wa kuvunja mkataba akiongozana na akina Juma Balinya, Salni Yurikob na David Molinga akitajwa kuwa katika orodha hiyo. Kutokana na uwezo wake uwanjani, GSM akaona isiwe tabu, Lamine Moro bado anahitajika Yanga, wakamrejesha Jangwani. Hivi majuzi tena akaibua sekeseke jingine kambini huko mkoani Shinyanga, wakijiandaa kupambana na Mwadui FC. Lamine Moro alikuwa akiushinikiza uongozi wa Dar es Salaam Young Africans kumchukulia hatua za kinidhamu David Molinga aliyefika Shinyanga kocha Luke Eymael baada ya kugoma kusafiri. Uongozi wa Yanga ukachukua hatua na kulimaliza hilo sekeseke kwa Molinga kutakiwa kuomba radhi na akafanya hivyo.
Ukimtizama kwa undani mchezaji huyu utagundua ni mtovu mkubwa wa nidhamu, na inaonekana viongozi wa Yanga wanamvumilia tu kwa vile anafanya kazi uwanjani, lakini kuna nyakati anaigharimu timu yake vibaya. Nichukue nafasi hii kuvishauri vilabu vyetu vya Ligi Kuu Tanzania Bara kuwa na utaratibu wa kuajiri wanasaikolojia. Watu hao watasaidia kuondoa au kudhibiti jazba na kuwajenga wachezaji ili waweze kujimudu wakati wakipambania timu zao uwanjani. Nakumbuka wakati Simba inatinga hatua ya makundi ya klabu bingwa Afrika, walimtafuta bingwa wa saikolojia ili awajenge kisaikolojia, na matokeo yake sote tunayaona, ambapo Simba ilicheza vizuri na kwa nidhamu ya hali ya juu na kufanikiwa kuingia hatua ya robo fainali ya michuano hiyo mikubwa kabisa Afrika. Pia nichukue nafasi hii kupongeza uongozi wa Dar es Salaam Young Africans kwa kuchukua hatua za haraka sana kwa kumchukulia hatua za kinidhamu Lamine Moro kwa kufanya madhambi ya makusudi na kuigharimu timu kwa kukosekana katika michezo muhimu ijayo, hususan ule wa Azam FC. Pia kanuni ndogo ndogo za klabu hiyo ziendelee kutiliwa mkazo zaidi ili kudhibiti baadhi ya wachezaji wakorofi. Yanga walitoa taarifa inayosema klabu ya Yanga imesikitishwa na kitendo kisichokuwa cha kiungwana kilichofanywa na mchezaji Lamine Moro dhidi ya mchezaji Mwinyi Kazimoto wa JKT Tanzania katika mchezo wa Ligi Kuu uliochezwa leo tarehe 17 mwezi wa 6 2020 kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma. Pamoja na mchezaji wetu kuomba radhi, klabu imechukua hatua za kinidhamu kwa kumkata shilingi milioni 1 kutoka kwenye mshahara wake kama adhabu kwa kitendo hicho kwa mujibu wa kanuni na taratibu za klabu. Klabu ya Yanga inaamini katika mchezo wa usawa, haki na kuheshimiana ili kuimarisha mahusiano bora baina ya vilabu. Hivyo inatumia nafasi hii kuwaomba radhi JKT Tanzania, mchezaji Mwinyi Kazimoto pamoja na wapenzi wa mpira wa miguu kwa ujumla. Imetolewa na wakili Simon Patrick, kaimu katibu mkuu, tarehe 17 mwezi wa 6 2020. Basi hiyo ni taarifa kwa umma kutoka Dar es Salaam Young Africans. Adhabu hii iwe fundisho kwa wachezaji wengine ambao hufanya madhambi yanayoigharimu timu. Pia ni vema uwe ni utaratibu wa kutoa adhabu hizo za kuwakata mishahara na ikiwezekana wasipewe hata bonus kwa michezo kadhaa baada ya kurejea uwanjani ili wasije kurudia tena vitendo hivyo. Siwezi kupoteza muda wangu kumpongeza Lamine Moro kwa kuomba msamaha baada ya kosa alilolifanya, kwani siku hizi imekuwa ni tabia mchezaji anafanya madhambi ya makusudi kabisa kisha anakimbilia kwenye peji za mitandao ya kijamii kuomba radhi. Unaomba radhi wakati umemuumiza mwenzako? Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Lamine Moro anasema amempigia simu na kuzungumza na Mwinyi Kazimoto na ameonyesha kujutia tukio hilo, kuomba msamaha wapenzi wa soka, TFF na kila mmoja kwa kile alichokifanya. Naye kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans Luc Eymael pia ameomba msamaha kwa JKT Tanzania, TFF, mchezaji Mwinyi Kazimoto na wapenzi wa soka kwa kitendo kisicho cha kiungwana cha mchezaji wake Lamine Moro. Pamoja na kuomba radhi, TFF na bodi ya ligi wanao wajibu wa kutoa adhabu kali kwa Lamine Moro ili liwe fundisho kwa wachezaji wengine wenye tabia kama hizo za Lamine Moro. Kufungwa, kutoa sare na kushinda ni sehemu ya mchezo. Fair play ni muhimu ili kulinda afya za wachezaji. Simba na Yanga ndio kioo cha vilabu vingine nchini Tanzania. Kanuni au sheria kali zilizopo kwa wachezaji wao zisimamiwe kwa nguvu na ziingie kwenye mikataba yao ili wasipate kadi za kizembe au kwa makusudi na kuzigharimu timu zao. Kwani mfano wa vitendo kama cha Lamine Moro ndio vinavyochochea hoja ya serikali kupunguza idadi ya wachezaji wa kulipwa nchini mwetu. Inasikitisha sana mchezaji wa kulipwa kufanya vitendo vya kitoto na kusababisha watu kumhukumu kuwa hajitambui.